I hope hii kitu nimesikia about our soldiers, the KDF involvement in the shooting pale parliament during the Gen Z demos is false. I hope it is false. Because if it is true, mtakuwa mmetuumiza moyo sana. You are our last hope. Tulikuwa tunafikiri mtadefend wananchi. Without us, sasa let's say sisi wananchi wa Kenya tuko. Police, the military na government mbaki. Mtaongoza nani? Wanajeshi mtakuwa mnalinda nani? Eh? Mtakuwa mnalinda nani? Sasa sisi hatuko. Tumetoka, tumeenda Tanzania, tumeenda Uganda, tumeenda wapi? Mbaki na Kenya. The military, the president na cabinet yake na police mbaki. Mtalinda nani? Na government mtaongoza nani? Why are you being harsh on us? I hope that thing I've heard pale BBC expose, yule jamaa alitoa bullet yenye iliweka yule demonstrator Gen Z chini is not a KDF officer. Yani all this time tumekuwa tukilaumu Kenya Police, tukilaumu prison, tukilaumu hawa wanaitwa nani? Hawa nani? GSU, tukiwalaumu tukisema wanapiga tear gas, wanarusha bullets. Kumbe hata nyinyi military wetu mlikuwa ndani. Sisi tulikuwa tunafikiri nyinyi mlikuja tu the last minute. Kumbe mlikuwa mko ndani ndani ndani. Why, why, why? Kwa nini mnatumia bullets on us? Eh? Why? Kama tunarusha mawe, pia nyinyi mrushe mawe. Eh? Why use bullets? Hizo bullets mnatumia kazi gani? And our military, you are our last hope. Yani nyinyi ndio tunafikiri you are the most professional military in the world. Sasa imefika mpaka ameanza kutumika. Eh? Mnataka kutumaliza? Ah, tumalizeni basi. Tumalizeni, mbaki na Kenya tuachie. Kwa sababu tukisema hii kitu inatumiza, mnakuja na bullets. Hatupendi sheria, mnakuja na bullets. Toeni hii, mnakuja na bullets. Ah, tumalizeni basi. Finish us. Mimi nimeshtuka sana baada ya ku realize our soldiers yenye tulikuwa tunawapenda, you are part of that. You are part, mlitumika. Nimeona kwa mshangao sana. Unajua media za hapa Kenya haziwezi onyesha vitu kama hizo. BBC imetu.